Amen.
Na ninyi watumishi ambao ndoto zinazowafikia, muhakikishe mnazileta ofisini.
Yes. Amen.
Msije kutafsiri ndoto za watu kinyume alafu zikawaletea madhara au zikawasababishia watu wengine matatizo.
Amina. Amen.
Sema amina.
Amina.
Lazima uwe na kipimo cha kujua ndoto hii ni ya Mungu ama ni ndoto ya mizimu, ni ndoto ya miungu ama ni ndoto ya kichawi, ni ndoto ya majini ama ni mapepo, ni ndoto ya mashetani ama ni ndoto ya waganga wa kienyeji.
Amen. Ndio. Amen. Amina. Yes. Amen. Amen. Amina.
Lazima uwe na ufahamu juu ya hayo yote, alafu ndipo sasa uweze kupata ufafanuzi wa ndoto yako.
Amen. Yes. Amen.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Shetani akileta ndoto amekusudia madhara makubwa, lakini Mungu akileta ndoto ameleta ukombozi kamili kwenye maisha yako.
Amen. Amina.
Nataka kusikia dakika 20 kama una ndoto na ziwe usiwe na ndoto nyingi, kwa sababu ibada hizi zitaendelea hata Jumanne na Ijumaa. Tutakuwa na muda wa kufasiri kabla ya kuingia katika vipindi vingine. Kwa hiyo eleza tu ndoto moja kama unayo, au ni fupi ni mbili, basi tuweze kwenda kwa spidi.
Yes.
Yes, yes.
Bwana Yesu atukuzwe. Na ndoto mbili.
Unaitwa nani?
Naitwa Mgeni Abdullahi Jawa. Ndoto ya kwanza nilimuota mama yangu mzazi na mama yangu mkubwa wamekaa hivyo wamenizingira, mara akatokea kuhani akawaziba, hawajanipata tena. Ndoto ya pili ni dada zangu wamefariki, lakini ikatokea mimi ninawavuta wale dada zangu, mara nikaishiwa nguvu, akatokea kuhani akawa anawavuta hivi, hapo hapo ndoto ikakatika.
Ndoto ya kumuona kuhani sio mimi, ni Yesu mwenyewe amekutokea ili kukukinga na mabaya na maadui zako ambao wanaokushambulia.
Amina. Amen. Amen.
Na ukiona sura za wanafamilia, manake vita yako iko ndani ya familia, na adui za mtu ni watu wa nyumbani mwake.
Yes. Amina. Amina.
Lakini Yesu anakuonesha pamoja na kwamba wameungana na wanaweza kutumia mtu wa karibu, lakini yeye atakukingia kifua, hawatafanikiwa.
Amen. Amina.
Tuendelee.
Bwana Yesu atukuzwe. Mimi niliota ndoto, tuko kanisani kama kuna sherehe. Tukiwa pale kanisani nikawa kama vile tuko pamoja na baba, baba akiwa amevaa joho hili alilovaa leo. Alafu yuko mtoto wake wa kiume simjui, lakini amevaa joho kama hili hili la baba. Katika ile sherehe nahisi kama mimi nilikuwa upande wa chakula. Nikawa nimesema ngoja hiki chakula nichukue ile hotpot la baba la pinki niende nalo nyumbani, nipeleke hiki chakula nyumbani. Alafu kwa sababu nyumbani na la blue nitageuza hiki chakula kiwe kwenye, niweke kwenye ile hotpot la blue. Kuna mtumishi, nafikiri ni adui alivaa sura ya mtumishi, akaniambia nimesema rudisha. Wakati huo baba anatoka anaenda kwenye gari. Alivyosikia yule mtumishi akinikemea akiniambia rudisha, akarudi ndani akasema mwanangu nimesema nenda. Lakini yeye akawa anakazana nimesema rudisha. Nikamwambia ninayo ya blue, nitaenda nyumbani nitaweka kwenye zile hotpot za blue hiki chakula, alafu nitarudisha ili la baba. Ndoto ya pili niliona niko nyumbani jikoni napika. Kuna baada ya lile togo kutolewa kule nyumbani, kuna mzee jirani ni Mpemba pale nyumbani, akaingia chumbani kwangu tunakolala akiwa uchi wa mnyama, niko pale jikoni. Akawaenda kumvuta mume wangu kule chumbani, akawa anapita naye pale kwenye korido atoke naye nje. Nikapiga kelele, akasema tutakuua utakavyopiga kelele. Nikawa nawahi kwenda kuwasha umeme, akanikemea akaniambia umeme umezimika. Nikafanikiwa kutoka nje. Ndio niliishia hapo.
Umeme kuzimika ni alama ya nuru kupotea katika familia, manake mazingira mnayoishi nguvu za giza ni nyingi. Kitabu cha Yohana sura ile ya kwanza na mstari wa 3.
Kitabu cha Yohana sura ya kwanza na mstari wa 3, ninasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Vyote
Ehe.
wala Pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani,
Ndiyo. Nayo nuru inang'aa gizani,
wala giza halikuiweza.
wala giza halikuiweza ile nuru.
Amen.
Alama ya kuona ukiwa na kuhani, kama nilivyosema, kuhani ndiye mwakilishi wa Yesu katika huduma hii. Wasaidizi wake ukiwaona, manake ni malaika.
Amen.
Mungu amekutumia malaika. Ukimwona kuhani ni Yesu mwenyewe amekutembelea, kwa sababu huwezi kumwona Yesu wala kumsikia, utamsikiliza kwa kupitia kinywa cha mtumishi wake ama kumwona kwa sura yake, kwa sababu leo hana sura, yeye ni roho.
Amen. Amen.
Akikujia atakujia kwa sura ya baba yako wa kiroho.
Amen.
Akikusemesha atakusemesha kwa sauti ya baba yako ya kiroho ambaye ndiye aliyoko mbele yako. Na kuona katika nyumba yako moja kati ya majirani ambapo akiingia nyumbani kwako akiwa uchi na kumfata mume wako kwenda kumchukua na kuja kumburuza. Na kwa nini? Kwa sababu taa ilikuwa imezima ndani, na yeye anajivunia kwamba taa imezimika na huwezi kuwasha umeme.
Yes.
Manake ni kwamba nuru imepotea ndani ya ule mji mnamoishi, lakini ile sehemu ya nuru ndio iliyokuonesha kwamba adui yako anaingia ndani mwako na ana lengo la kutumikisha watu kadha wa kadha katika familia yako.
Amen.
Na hivyo kinachotakiwa pale nyumbani kwako ni maombi ya mkesha, ili kumalizana na wale walio kinyume chako waliokuzunguka, na kuwasha taa iwake katika nyumba yako.
Yes. Amen. Amina. Amen.
Uko tayari umeme urudishwe nyumbani kwako?
Niko tayari.
Nasema uko tayari umeme urejee nyumbani?
Niko tayari.
Yesu ataleta nuru na kukufichulia wote walio kinyume cha maisha yako.
Yes.
Tuendelee.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kwa majina yangu naitwa Margaret Eliudi na ndoto mbili. Ndoto yangu ya kwanza inasema, nilikuwa kijijini nyumbani nikiwa natembea, mbele yangu ghafla akatokea kaka yangu, akabadilika kuwa joka kubwa, akaingia sehemu zangu za siri. Ndipo niliposhtuka, ndoto yangu ya kwanza imeishia hapo. Ndoto yangu ya pili, nimeota nikiwa nimelala, ghafla akatokea mtu akaniambia sina kizazi, siwezi kuzaa. Baada ya hapo nikaona vitu vimenibana sana kwenye tumbo na kwenye kizazi. Nilivyokuja kushtuka nikajikuta niko kwenye hali ya kina mama. Ndoto yangu ya pili imeishia hapo.
Umeolewa?
Bado sijaolewa ila niko kwenye mahusiano.
Uko na mahusiano? Umezaa?
Ndiyo. Nimezaa mtoto mmoja, ndio.
Umezaa mtoto ambaye ni mmoja.
Ndio.
Nitakurudia kama yule wa kwanza nilivyosema.
Yes.
Ukiona sura ya mtu wa familia, unaoneshwa uadui unatokana na familia.
Yes.
Ukiona sura upande wa baba na upande wa mama, manake vita ziko pande zote mbili.
Oh yes.
Sema amina.
Amen.
Kugeuka kuwa nyoka manake ni kuna watu ambao wana sura za binadamu lakini ndani wana sumu kali.
Oh yes.
Na uchawi wa nyoka ni hatari kuliko uchawi mwingine wowote, kwa sababu ni sumu ya kumeza, sumu ya kuangamiza, kukokota nyota.
Kabisa kabisa. Amen. Amina. Oh yes.
Huyu jamaa ni mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni.
Ndio.
Ukiona nyoka usiichukulie mzaha. Na kuanzia leo, Yesu Kristo aliye Mungu mkuu na nuru halisi atakuwa rungu lako na atawaponda majoka yote ya familia kichwa.
Leo Oho. Wewe Wapondwe.
Ruka juu, sema wapondwe na kufa.
Wapondwe na kufa.
Imekuwa.
Ho! Karibu.
Subiria matokeo baada ya Ibada.
Oh, yes.
Lakini nitakuhitaji katika ofisi yangu. Kuna mambo hatuwezi kuyaongea kwenye redio na television,
Asante.
Amina.
yatakuharibia.
Asante Baba.
Asante Bwana Yesu. Karibu.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kwa majina naitwa Emmanuel John. Siku moja nimelala nikaota ndoto na swaga punda akiwa anavuta mzigo. Lakini baada ya kutembea sehemu ndefu kidogo, punda yule akajifungua kwenye joki na kuanza kunidai pesa, naomba pesa. Na ndoto yangu ikaishia pale pale.
Anaongea punda.
Punda aliyekuwa anaongea. Baada ya kutoka kwenye lile joki nilikuwa nimemfunga, akaanza kunidai pesa, nipe pesa. Akageuka kwa mbele akawa ameniangalia. Ndoto ikaishia pale.
Yes. Yes. Asante Bwana Yesu. Yes. Asante Bwana. Yes.
Sema amen na Yesu akubariki.
Amina.
Amina yako ni ndogo, kwa nini usiongeze ambayo ni nzuri?
Amina, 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 amina. Yes.
Hesabu 22 mstari wa 21.
Kitabu cha Hesabu sura ya 22 na mstari wake wa 21. Ninasoma kwa jina la Yesu. Balaam akaondoka asubuhi, akatandika punda wake, akaenda pamoja na wakuu wa Moabu. Hasira ya Mungu ikawaka kwa sababu alikwenda. Malaika wa Bwana akajiweka njiani ili kumpinga. Basi alikuwa amepanda punda wake na watumishi wake wawili walikuwa pamoja naye. Mstari wa 23. Na yule punda akamwona malaika wa Bwana amesimama njiani na upanga wake mkononi mwake amekwisha kuufuta. Punda akageuka upande wa pili ili kuiacha njia, akaingia shambani. Balaamu akampiga punda ili kumrejeza njiani. Kisha malaika wa Bwana akasimama mahali penye bonde katikati ya mashamba ya mizabibu, tena penye kitalu upande huu na kitalu upande huu. Mstari wa 25. Yule punda akamwona malaika wa Bwana, akajisonga ukutani, akamseta Balaamu mguu wake, basi akampiga mara ya pili. Malaika wa Bwana akaendelea mbele, akasimama mahali pembamba sana. Hapakuwa na nafasi ya kugeukia mkono wa kuume wala mkono wa kushoto. Yule punda akamwona malaika wa Bwana akajilaza chini ya Balaamu. Hasira yake Balaamu ikawaka, akampiga punda kwa fimbo yake. Mstari wa 28. Bwana akakifunua kinywa cha yule punda, naye akamwambia Balaamu, nimekutenda nini hata ukanipiga mara tatu hizi? Balaamu akamwambia punda, kwa sababu umenidhihaki, laiti ningekuwa na upanga mkononi mwangu, ningekuua sasa hivi. Mstari wa 30. Yule punda akamwambia Balaamu, je, mimi si punda wako, nawe umenipanda maisha yako yote hata leo? Nimezoea kukutenda hayo? Akasema la. Ndipo Bwana akafunua macho ya Balaamu, akamwona malaika wa Bwana amesimama njiani, ana upanga mkononi mwake, umekwisha kufutwa. Naye akainama kichwa akaanguka kifudifudi. Mstari wa 32. Malaika wa Bwana akamwambia, mbona umempiga punda wako mara tatu hizi? Tazama, mimi nimekuja ili kukupinga, kwa sababu njia yako imepotoka mbele zangu.
Kamata breki pale.
Oh yes.
Kitabu cha Yoshua 13 na mstari wa 22.
Kitabu cha Yoshua sura ya 13 na mstari wa 22, nasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Balaamu naye, huyo mwana wa Beori,
Balaamu naye, yule ambaye ni mwana wa Beori, huyu jamaa mchawi,
huyo mchawi, wana wa Israeli walimuua kwa upanga kati ya hao wengine waliowaua.
Wana wa Israeli walimuua kwa upanga kati ya hao wengine wote waliowaua. Sema amina na ubarikiwe sana.
Yes. Amina.
Balaamu alikuwa mchawi.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Na alikuwa na chombo chake cha usafiri ambacho alikuwa ni punda. Wakati anapokwenda kufanya ibada zake za kichawi, za kuwalaani watu na kuagua na kuloga, alikuwa anamtumia punda huyu.
Oh yes. Sawa. Oh yes. Hapo.
Sema amina.
Amina.
Lakini katikati ya safari ya kuloga Akaingia kwa watu wasiostahili kulogwa, ambao ni wana wa Israeli.
Wewe. Yes.
Israeli ni mtu aliyebarikiwa na Mungu na alishaapiwa na Mungu, hakuna uganga katika Yakobo wala hakuna uchawi katika Israeli.
Amen. Ehe. Oh yes.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Aliposhika njia ili akawaloge Israeli, ndipo malaika akatokea njiani.
Ndio. Hapo.
Unaona vile watu waliobarikiwa na Mungu wanavyolindwa. Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Watu wanapanga safari, wanalipwa kwa gharama kubwa waje wakuloge.
Ndio. Oh yes.
Mfalme wa Wamoabi aliyekuwa anaitwa Balaki
Eh. Yes.
ndiye aliyemtuma Balaam akamuonga pesa ili akawaloge Israeli, akawalaani.
Amen. Oh yes. Amina.
Manake alikuwa anatumika kama mganga, lakini maandiko yanamtaja ni mchawi, kwa sababu hakuna uganga ambao unatoka mbinguni.
Yes. Amina. Amina.
Mungu hana uganga.
Yes.
Uganga ni mali ya shetani, ni uchawi.
Amina.
Akaahidiwa heshima kubwa na cheo kikubwa pale atakapofanikiwa kuwalaani na kuwaloga Israeli.
Amen. Yes. Amen.
Akiwa katikati ya harakati zake, ndipo ambapo alipanda punda wake amfikishe mahali anapotakiwa kwenda kufanya shughuli hizo.
Sawa. Ehe. Oh yes.
Malaika akamtokea njiani, akamzuia punda.
Yes.
Sema amen.
Amina.
Balaamu macho yake yamefungwa, hawezi kumwona malaika.
Hawezi.
Ghafla malaika akamfungua punda kinywa, akaanza kuzungumza,
Amina.
akaanza kuongea.
Yes.
Anamwambia, siku zote nimekuwa nakupeleka kokote unakotaka, sijawahi kukatalia.
Ndio. Ehe.
Huwezi kujiuliza maswali, kwa nini leo mimi nimekataa?
Yes.
Yeye akiwa anashangazwa na Mungu, punda anayemtumikisha anaongea kwa mara ya kwanza.
Yes. Eh, eh, eh.
Ninaamuru kwa baraka unazozipata hapa ngomeni, kila kiumbe kinachotumwa kwenye maisha yako kimgeukie aliyekituma na kimshangaze kwa jina la Yesu Kristo.
Ehe. Chochote. Amina.
Nasema kimgeukie na kumgomea kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Punda anagoma, wachawi watakwama kukuloga, majini yatagoma kukufuata, mapepo yatagoma kukufuata, miungu itagoma kukufuata, uharibifu utagoma kukufuata.
Ndio. Oh, oh. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Amina.
Ruka juu, sema na vigome.
Na vigome.
Punda anagoma kwenda kufanya uharibifu.
Yes.
Balaamu akachanganyikiwa, asema nilikuwa najua nimefika na mimi ni mwenye elimu ya uchawi, kumbe ni hakuna kitu.
Yes. Eh. Hapo.
Bado yako maajabu ya kushangaza.
Oh yes.
Punda anaongea.
Eh, eh.
Mungu awashangaze watesi wako.
Amen.
Nasema Mungu awashitue wataabishaji wa maisha yako.
Amina.
Inatakiwa ifike mahali mchawi anapofunga safari kuja, akituma jini, jini likatae.
Sawa. Ndio. Wewe. Oh. Nzuri sana hiyo.
Akijadili, akitaja jina lako kwenye kikao, kikao kivurugike saa hiyo hiyo.
Amen. Oh.
Pokea hiyo neema popote pale ulipo.
Napokea.
Punda akazungumza na akagoma.
Yes.
Sema amen.
Amina.
Punda ni nini?
Yes.
Punda ni vyombo vya usafiri vya maadui.
Amen. Amina.
Punda
Yes.
anaweza akawa mtu anayetumiwa na maadui zako katika kukufanyia ubaya.
Oh yes. Oh yes.
Sema amina ya ubarikiwe sana.
Amina.
Manake wako watu wanaotumikishwa kukufanyia mabaya.
Eh. Wapo.
Unashangaa anatokea mtu tu anakudhulumu, anabeba mizi, anabeba utajiri wako, anabeba mafanikio yako, anabeba maendeleo yako, anawapelekea maadui zako.
Yes. Yes.
Kwa sababu punda pia ni chombo cha kubeba mizigo, kubeba utajiri, kuhamisha vitu, mizigo.
Amen. Amina. Oh yes. Amina.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo yoyote anayetumikishwa kuhamisha hatima yako, kuhamisha baraka zako, kuhamisha fedha zako, kuhamisha mali zako, leo atakatwa vipande vipande kwa jina la Yesu Kristo.
Yoyote Amen. Yoyote Yoyote. Ndio. Amina.
Roka juu, sema afyekwe na hata inuka tena.
Afyekwe na hatoinuka tena.
Mzee, unapaswa kuwa makini. Wakati nazungumza, kuna maelekezo Yesu ananipa kwamba wanaotumikishwa kukuangusha kimaisha wako kwenye nyumba yako.
Amen.
Na utapewa nafasi, utakuja kuniona ofisini.
Amen.
Nikupe maelekezo nini cha kufanya.
Amen. Yes.
Dakika 20 zimeisha eh? Bado eh?
Yes.
Bado ngapi? Kwa sababu usiseme tu bado, hujui hata bado ngapi? Bado ngapi?
Dakika moja.
Eh?
Bado dakika moja.
Moja tu, Gondwe ndio anashika saa.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Kwa jina naitwa Gosbert Leonard na ndoto mbili. Ndoto ya kwanza ilikuwa ni siku ya ibada kama leo, mwezi wa 12, tukamaliza ibada mimi na baba kuhani Musa Richard Mwacha. Tulitoka nje tukapitia kwenye ile hema, tumeenda mpaka hivi tunazunguka tunaelekea sehemu ambako wanachoma matego yanayochomewa pale. Kufika katikati ya ile hema hapa, akanipa simu ya mawasiliano ambayo ni radio call. Tulipofika pale wanakochomea matego, baba akasema hebu toa hili kanapu. Nilipofungua lile kanapu ambayo ni tent, nikakuta kuna mizinga mikubwa imeelekeza hapa kwenye gorofa juu. Nikamwambia baba, mbona hii mizinga imelenga kwenye gorofa juu? Ni ya masafa marefu. Baba akaniambia nataka ulinzi wangu wa ngome uwe wa masafa marefu. Nikasema sawa. Sasa baba, kuna adui wa chini kwa chini, nilikuwa naomba nikushauri tupate na vifaa vingine vya ulinzi wa adui wa chini kwa chini. Akaniambia ni zana gani? Nikasema kuna mizinga midogo midogo ambayo inaitwa 14.5 mm na 12.7 mm. Hiyo ukiiweka kima cha mbuzi, hakuna advance hakuna adui wa kuadvance wala kuwithdraw wala kutaki kitu chochote. Baba akasema vinapatikana wapi? Nikasema China ndio vinapatikana. Akasema nitakuagiza hivyo vitu vilete. Nikasema sawa. Hiyo ndiyo ndoto ya kwanza. Ndoto ya pili, mimi baba nilikuwa mwanajeshi, nikaomba baada ya kukaa miaka 12 jeshini, nikaomba kuacha mimi mwenyewe. Lakini kwa sasa hivi naota nikiwa bado nipo kazini. Baada ya hapo nikaota napelekwa tena Sofo Vuatira, makao makuu ya mizinga pale Arusha, kwenda kozi. Nilivyokuwa kule kozi, nikaota tena ndoto inakuja kwamba muda wangu wa kustaafu umefika, inatakiwa nistaafu. Sasa asubuhi nilivyoamka nikatathmini, mimi niliingia jeshi mwaka gani? Niliingia jeshi mwaka 87 na mkataba wangu unasainiwa miaka 59. Sasa hivi na miaka mingapi ya kuzaliwa? Na miaka 55. Ina maana bado miaka 4 kustaafu. Nikaona ndoto yangu inalenga kwenye ustaafu, sijaelewa kama bado natumikishwa au la. Baba, ndoto zangu ndio hizo.
Ongeza tena mama vigelegele vikubwa kwa Yesu.
Makofi makubwa kwa Yesu Kristo.
Yes.
Nasema makofi makubwa.
Amina. Yes.
Luka 3:14.
Kitabu cha Luka sura ya 3 na mstari wake wa 14. Ninasoma kwa jina la Yesu. Askari nao wakamuuliza wakisema, sisi nasi tufanye nini? Akawaambia, msidhulumu mtu wala msimshtaki kwa uongo, tena mtoshewe na mshahara wenu.
Kitabu cha Timotheo wa pili sura ya pili na mstari wa 3.
Kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 2 na mstari wa 3, nasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Ushiriki taabu pamoja nami
Ushiriki taabu pamoja nami
kama askari mwema wa Kristo Yesu.
kama askari mwema wa Kristo Yesu. Ningesikia makofi makubwa. Nasema ningesikia makofi mazuri.
Amina. Yes.
Warumi 13:12.
Kitabu cha Warumi sura ya 13 na mstari wa 12, ninasoma kwa jina la Yesu. Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru.
Wakorinto wa pili sura ya 10 na mstari wa 4.
Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 10 na mstari wa 4, ninasoma kwa jina la Yesu. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
Efeso 6:11
Kitabu cha Efeso sura ya 6 mstari wa 11, nasoma kwa jina la Yesu. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani.
Mstari wa 13.
Mstari wa 13 nasoma kwa jina la Yesu. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama.
Bwana afande,
Baba.
zamani ulitumikia nchi kwa uaminifu,
Ndiyo baba.
na sasa Yesu amekualika kuwa askari mwema kwa ajili ya kumtumikia.
Ndiyo baba. Ndiyo baba, asante baba.
Uzoefu aliokupa katika kuitumikia nchi anataka uutumie pia katika kulitumikia kanisa, kusababisha ulinzi
Amina baba, amina baba.
ndani ya kanisa. Kwa maana hiyo, silaha ulizoziona manake zikombora mizinga inayolinda gorofa, manake kanisa linalindwa na Mungu mwenyewe.
Yes. Amen.
Hapa unapoona macho yako hayawezi kuona, macho ya nyama hayaoni, lakini macho ya rohoni yanaona silaha zilizoko hapa ni za masafa marefu.
Yes. Amina. Marefu.
Tukiachia kombora hapa linatua mpaka kijijini kwako.
Moja kwa moja. Ya.
Kombora ziachiwe ama zibakie hivyo hivyo?
Ziachiwe. Yes.
Silaha zetu zina nguvu katika Bwana hata kuangusha nini?
Ngome.
Kuangusha ngome.
Amina.
Hautaki kuitika.
Amina.
Na simu ulioiona nikikukabidhi, Yesu amekupa mawasiliano ya kuanza kuongea naye kwa njia ya maombi.
Ndiyo baba. Ndiyo baba, asante.
Hongera sana.
Amina, amina baba, nashukuru.
Kuanzia sasa hivi utaanza kusikia sauti ya Mungu, na kuanzia sasa utaanza kuona maono ambayo ni makubwa.
Ndiyo baba. Asante baba, nashukuru.
Ingia kwa Yesu kikamilifu, acha mashaka.
Yes.
Yesu anakuhakikishia ameshakupa mawasiliano, na hiyo njia ya mawasiliano ndiyo ya kuwasiliana naye kwa njia ya maombi.
Ndiyo baba. Asante baba.
Na haya ndiyo maombi yangu kwa Yesu, kwamba humu ndani kila mmoja apate mawasiliano binafsi na Mungu.
Asante.
Amina.
Ukishapata mawasiliano binafsi na Mungu, hakuna mtu atayumbisha imani yako wala kukurudisha nyuma, kwa sababu hujaletwa na mtu hapa, ni Yesu amekuleta, na huyo huyo ndiye atakayekuambia hata kama muda wako wa kukaa hapo umeisha, atakusemesha.
Amen. Amina. Amina.
Wachawi wanaitika kwa kichwa, hawawezi kufungua mdomo.
Hapo. Yes.
Hongera sana.
Amina baba, asante.
Na unapaswa utaniona nikuelekeze namna ya kuitumia simu yako uanze kuongea na Yesu.
Asante baba, nashukuru.
Kuongea na Yesu jamani ni raha. Wangapi wanataka kupokea mawasiliano?
Ninaamuru kwa upako ule ule na neema ile ile ambayo Mungu ameshuka nayo kwa mtumishi huyu iwe juu yako kupitia maombi haya, na wewe upokee mawasiliano binafsi.
Yes. Amen. Naipokea.
Ruka juu, sema imekuwa.
Napokea. Imekuwa. Yes. Yes.
Ehe.
Bwana Yesu atukuzwe. Na ndoto mbili.
Unaitwa nani?
Naitwa Christina. Nina ndoto mbili. Ndoto ya kwanza niliota nipo na baba yangu. Akaanza kunigombeza akanitoa nje. Nilipofika hapo mlangoni, nimefika nje, ule mlango ukageuka kuwa ukuta. Lakini ndugu zangu wanapita na watu wengine, ila mimi nikifika hapo ukuta, kwenye huo mlango ni ukuta. Ndoto ya pili, nimeota babangu amekuja akasimama mlangoni, akaniambia nimerudi rasmi, na ndoto ikaishia hapo. Babangu ni marehemu.
Vita ulionayo inatokana na mizimu ya upande wa baba yako, na hiyo ndio inayokuwekea ukuta wa kusonga mbele kuelekea kwenye hatima ya kwako.
Yes. Amen.
Na maombi tuliyoyafanya ni maombi ya siku 7.
Ndio.
Siku 4 ilikuwa ni kupambana na mizimu ya upande wa baba na upande wa mama, na siku 3 ni siku ya tatu ni za ukombozi wa mwili, nafsi na roho kutoka katika giza la mashetani na kuingia katika ufalme wa nuru wa Yesu Kristo.
Amen. Yes. Amen. Yes.
Kwa maana hiyo, ukuta wa kwako unapaswa kuendelea kushughulikiwa, na maombi yaliyobakia endelea kushughulika na mizimu inayotoka upande wa baba na wa mama.
Amina. Amen.
Na kama uelewi nini cha kufanya, watakupa utaratibu, utakuja kuniona, nitakuelekeza hayo maombi.
Yes.
Inawezekana Yesu akawa anataka uyafanye binafsi yako kwa maelekezo maalum.
Amina.
Tuendelee.
Bwana Yesu atukuzwe. Mimi ndoto yangu ina wiki moja toka nianze kuiota. Nimeota nimelala, kuna mtu katokea akanichoma kisu moyoni, nami muda huo nikaamka. Lakini toka nilipoamka huo muda mpaka hivi sasa bado moyo unauma.
Nitaomba mtu anapoelekeza ndoto kamera zimwelekee ule mtu, kwa sababu kuna ndoto zingine baada ya kutafsiriwa zinaenda kuleta matokeo moja kwa moja. Kwa lazima yule aliyekuwa anazieleza aweze kuonekana wakati atakapokuwa anashuhudia hapa, kuonesha kwamba kilichokuwa ndoto kimegeuka kuwa maisha halisi. Makofi machache ya kusaidia. Hata kama huna ndoto, we piga tu makofi. Wewe ukilalaga unalalaga rohoni na mwilini. Washangilia angalau ambao wameshaamshwa rohoni, ili na wewe upokee angalau huo upako na wewe uamke huko ndani. Maandiko yanasema, amka ewe usinziae, ufufuke katika wafu, naye Kristo mwenyewe atakuangaza.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Ehe.
Bwana Yesu atukuzwe. Mimi ndoto yangu ndani ya wiki moja toka nianze kuiota, nimelala nimekuta mtu anakuja anichoma kisu ya moyoni, na muda huo huo nikaamka, na muda huo huo moyo ukaanza kuuma. Huo moyo unauma mpaka hivi sasa hapa nilipo ninapozungumza.
Rudia tena.
Bwana Yesu atukuzwe. Ndoto yangu inasema hivi, ndani ya wiki moja toka niote hiyo ndoto, kuna mtu kajitokeza akaja akanichoma kisu moyoni. Anamaliza kunichoma, anachomoa kisu, nami nikazinduka, nikashika moyo wangu. Kuja kushika moyo wangu mpaka dakika hii na hivi sasa moyo unauma.
Waefeso sura ya 6 na mstari wa 16.
Kitabu cha Waefeso sura ya 6 na mstari wa 16 ninasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu.
Ehe. Mheshimiwa, unaonekana hauna kinga katika maisha yako, na ndio kwa maana hauna ngao ambayo inaweza kuzuia silaha zinazotoka kwa maadui zako.
Na ndio maana wanakituma mashambulizi yao yanakita kwenye mwili wako. Na muamini Yesu awe kinga kwenye maisha yako, akulinde, akupe ngao. Na ngao hii ni ngao ya imani. Manake hauna misingi ya imani inayojitosheleza kujilinda, na ndio maana mashambulizi ya maadui zako yanakupata moja kwa moja. Njoo hapa.
Yes, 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 yes. Yes.
Anapokuja tusikilize mwingine haraka, kwa sababu nimeshavuka muda nilioutamka.
Bwana Yesu atukuze kanisa.
Umesema moyo unauma baada ya hilo tukio. Uko tayari tuchomoe hiyo silaha na kumrudishia aliyeileta?
Yes.
Uko tayari? Umeshapona hivi sasa tunavyozungumza, na aliyekusababishia hivi alitaka kukuua.
Yes. Yes.
Sisi tufanyeje? Tufanye namna gani? Kila silaha iliyokukosa kosa kukumaliza, tunapoirudisha kwa maadui zako ikamalizane nao moja kwa moja.
Amen.
Wasipate hata maji ya kunywa.
Oho.
Ruka juu, sema imekuwa
Imekuwa Ya Yesu Kristo Nazareti, Mungu kwa nuru halisi.
kwa damu ya nani? Kwa jina la nani?
Ya Yesu Kristo Nazareti, Mungu kwa nuru halisi. Yes.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Ndoto yangu ya kwanza niliota niko kwenye ya kuchukua cheki katika ofisi ya Mwindi.
Sija kusikia.
Bwana Yesu kanisa. Niliota ndoto yangu ya kwanza, niliota niko kwenye foleni na kwenda kuchukua cheki ya malipo. Hiyo cheki ilikuwa ni ya benki ya CRDB. Tuko kwenye foleni na wenzangu, foleni ilikuwa ni ndefu, na hiyo foleni tuliiunga kwa nje, ofisi ilikuwa kwa mbele. Tuliunga foleni pembezoni ya miti. Tulipokuwa tunaelekea kule ofisini, wenzangu walipokuwa wanachukua cheki, wanakunja cheki zao, wanaweka kwenye pochi, wanaondoka. Nilivyopatikana nafasi mimi nisogee, nilipokuwa nataka kupiga hatua, mguu ukawa haunyanyuki. Kila nikitaka kupiga hatua mguu haunyanyuki. Nafasi ikapatikana kubwa sana mbele. Wale wa nyuma yangu hawakuniuliza kwa sababu gani unashindwa kusogea, walikuwa wanani overtake na kwenda mbele mpaka wale wa nyuma wote wakaisha, mimi nikabaki. Nilipobaki nyuma kabisa na wale wakaendelea mbele mpaka wote wakaisha, mimi nikabaki pale pale nimesimama, siwezi kupiga hatua. Nikajiuliza kwa sababu gani siwezi kupiga hatua? Nikaangalia juu juu, nikaona joka likubwa, yani kubwa zaidi, yani kama anakonda, limesokota kichwa chake juu ya tawi la mti na nani mkia umenielekezea huko juu ya kichwa changu. Nilivyokuwa nimetizama, likafunua kule nyuma kwenye mkia, likafunua pakubwa kama mdomo wa mamba. Mle ndani kulikuwa ni kwekundu kama, yani kuna waka zaidi ya jua. Nikashindwa kutizama, nikarudisha macho yangu chini. Nikasema kumbe mimi nashindwa kupiga hatua sababu hili joka limenizuia. Basi yule muhindi alikaa pale, akawa bado hajafunga ofisi, na muona bado yuko pale hajafunga mlango, anaendelea kuandika vitu vyake pale kwenye meza. Nikasema nitatokaje hapa? Pale nikashtuka usingizini.
Yes.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amen.
Nasema sema amina kwa kishindo.
Amina.
Bado amina yako ni kidogo.
Amen. Yes. Yes.
Nyimbo na tuziimbe tena, Kwa aliyetupe na mbele, kwa damu, kwa damu. Mbinguni tuonane milele, tuonane, tuonane, tuonane milele, tuonane, tuonane bandarini kule, tuonane, tuonane, tuonane milele, tuonane, tuonane bandarini kule, tuonane, tuonane, tuonane milele, tuonane, tuonane bandarini kule, tuonane, tuonane, tuonane milele, tuonane, tuonane bandarini kule.
Yes.
Isaya 27 na mstari wa kwanza.
Kitabu cha Isaya sura ya 27 na mstari wa kwanza, ninasoma kwa jina la Yesu. Katika siku hiyo Bwana kwa upanga wake ulio mkali, ulio mkubwa, ulio na nguvu, atamwadhibu Lewiathani nyoka yule mwepesi, na Lewiathani nyoka yule mwenye kuzongazonga, naye atamuua yule joka aliye baharini.
Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amina.
Huu ni unabii wa kupambana na majoka.
Amina.
Na kati ya joka anapaswa kuzongazonga njia ambaye anazuia hatua zako kuelekea kupata cheti.
Amen.
Wenzako wanapita, wewe miguu imekuwa mizito.
Amina.
Na kuinua macho juu.
Yes.
Asema nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi?
Yes.
Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi.
Amina.
Kukwama kupiga hatua na kuinua macho juu.
Amen.
Manake unapomtafuta Mungu ndipo atakapokuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua.
Amina.
Na kisha kukuonesha adui yako, kinachofuata ni nini? Ni kumuua kwa upanga.
Yes.
Na mimi nakukabidhi huo upanga sasa hivi mikononi mwako.
Napokea.
Kila adui anayenyanyuka kwenye maisha yako ukishafichuliwa, malizana naye.
yeyote, ndio, Yes.
Ruka juu, sema atamalizika leo.
Atamalizika leo.
Kwa jina la nani?
La Yesu Kristo Nazareth, Ya Yesu Kristo Nazareth, Mungu mkuu aliye hai.
Kwa damu ya nani? Bwana Yesu asaidie sana.
Amina.
Joka huyu ni mizimu ya kifamilia, ambayo ndiyo iliyosimamia ukoo na ndiyo inayofanya watu wa familia yenu wanashindwa kupiga hatua za maendeleo.
ndiyo, joka huyu,
Na kwa kuwa umeingia katika maombi haya ya kufunga, ndio maana Yesu amekufunulia na imebaki kumwangamiza, na leo ndio siku yake ya kumwangamiza.
Leo leo.
Ruka juu, sema angamizwe na asiinuke tena.
Angamizwe na asiinuke tena.
Sasa wapendwa, kwa leo tunaishia hapo.
Yes.
Amina.
Usivunjike moyo kama ya kwako haijasikika.
Ndiyo.
Jitahidi Jumanne uwepo, ama Ijumaa, kwa sababu tutakuwa na kipindi hicho pia.
Ndiyo,